Tunakuwa na ile ahadi ya uongo kwamba tunaenda sehemu fulani alafu mwisho wa siku hatuendi, na ndio kitu ambacho kinasababisha watu wetu kutopata haki kwa muda ambayo inatakiwa, kwa sababu tulishapitia haya mateso miaka nyingi sana. Mimi niseme dada Maria kwamba mimi nadhani Watanzania bado hii kitu haijawafika vizuri, haijawafika vizuri kwa sababu ni jeshi kubwa, wanaweza wakaamua lolote, lakini bado hili halijatufika kwenye koo. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu Ngorongoro sisi tulikuwa tumefika kwenye hatua za mwisho kabisa, hatua za mwisho kabisa. Mnajua wenyewe, tulinyang'anywa kilimo cha kujikimu, tuliondolewa ndani ya Crater, tuliondolewa Serengeti, tuliondolewa Ngorongoro mwaka 2007, lakini baadaye juzi tukaondolewa tena Ngorongoro, na bado watu wanaendelea kuondolewa. Lakini juzi tukafutwa kabisa kwenye masuala ya huduma ya kijamii, kufutwa vijiji na mazingira yote aina hiyo, na pamoja na majina yetu kuhamishwa kwenda Msomera. Kwa msaada wa space hii na sehemu na vyombo vingine na asasi za kiraia, tukajua kwamba majina yetu yamehamishwa kwenda Msomera kabla wao hawajatoa hadharani, sisi tukafahamu. Niseme tu kwamba sisi baada ya kupata ile tulijiorganize, lakini moja ya maamuzi tulioafikia kwamba ni marufuku kumwambia kiongozi unafanya nini. Uliona wananchi wa Ngorongoro walikuwa ni wengi kiasi gani, lakini hakuna kiongozi. Kiongozi unaishi naye nyumbani, lakini umwambii ni nini ambacho kimesemwa kwenye kikao. Viongozi wao wanaunda kamati ya kwenda Dodoma, na sisi tukajiunga nao kwamba sisi tunafanya tunachagua ile kamati ya kwenda Dodoma, yani tunashiriki wote kwenye makata kuchagua wajumbe. Walipotupa ile nafasi ya kuchagua wajumbe kuzunguka kwenye kata zote, sisi tukatumia kama fursa ya kuhamasishana, kwa sababu wao ndio wameshakuwa wasaliti wetu kwa muda mrefu sana. Ukitaka kujua wao ndio wanatukula, kama wao ndio wanatukula, kwa sababu Wamasai wanasema paka ibebeki mgongoni. Ukitaka kujua wao ndio wanatufanyia unyama. Kwa nini wakati ambayo sisi hatujawashirikisha chochote tulifanikiwa kufika barabarani, lakini wakati ule wote ambao tunashiriki vikao nao taarifa zinavuja. Kwa hiyo mimi niseme dada Maria jambo moja. Nasikitika sana kwamba actually mimi nilikuwa kwenye matibabu mpaka sasa. Kwa hiyo sikuweza kufika kwenye eneo la tukio la Dar es Salaam. Ninamshukuru Mungu kwamba nina imani kuwa nitakuwa salama. Mimi nimesikitika sana. Nimesikitika kwa sababu polisi waliozungushwa Dar es Salaam sio polisi ambayo wangeweza kudhibiti raia wa Dar es Salaam peke yake, wachana na Watanzania nzima. Na mimi nadhani ifike mahali Chadema waache kutangaza maandamano. Hili jambo ni jambo la hovyo sana. Unajua Maria, leo tukiingia barabarani wakafa watu 200. Hawa ni watu watakaokuwa wamekufa kwenye haki, na dunia inajua kwamba wamekufa kwenye haki na haki yetu ikapatikana, kuliko watu ambao watatekwa na kuuawa alafu Samia akasema kufa kupo tu. Unajua, siku ambayo mimi nimejisikia vibaya sana kwenye nchi yetu ni kwamba siku ambayo Rais Samia ametarajiwa na wananchi walio wengi kuingia kwenye ma TV kuangalia Samia anatoa matamko gani dhidi ya wale waliomuua Ali Mohamed Kibao, ambaye yeye kwenye mtandao wake wa Twitter alikemea na kusema kwamba hao waliohusika watafutwe mara moja na ripoti ipelekwe kwake. Watu wakasema sasa haya watu rais ameshasema, na baada ya hapo wale machawa wake wote wakawa nao wanatoa matamko. Sasa watu wakasema baada sasa ya rais kuandika, maana yake sasa watekaji watashughulikiwa, maana rais ameshatoa kauli, na tunaamini kauli ya rais ni kauli inayoheshimiwa, ni kauli ambayo ina uzito mkubwa sana.
Lakini cha ajabu, Mheshimiwa Rais alienda kugeuka hadharani mbele ya jeshi la polisi ambao wananchi anawatuhumu na watu wanawatuhumu kwamba wao ndio wanahusika husika na hili jambo. Sasa ndugu zangu, baada ya rais kusema kufa kupo tu, maana yake watu wamepata misuli, watekaji wamepata kiburi kwa sababu rais amesema kufa kupo tu. Lakini isitoshe huyu mwenyekiti wa nani, meya wa Ubungo alikamatwa. Mashtaka yake yakawa ni kwamba yeye amesema kwamba yule askari, sijui askari gani, alituhumiwa na kuteka watu, lakini wanaoshitaki sio yule ambayo alituhumiwa, ambayo anadai kwamba nani Jacob alimwandika yeye kwenye mtandao ya kijamii. Wanayemshitaki Jacob ni serikali ambaye ni jamhuri. Maana yake bado nchi yetu inaendelea kukumbatia watu ambao wanasabibika kwamba wao ndio chanzo cha utekaji. Sasa utekaji utaishije? Utaishaje? Isitoshe, sheria yetu imepeleka, rais amekumbatia sheria ya usalama ambayo ilipitishwa na kusema kwamba usalama sasa watakuwa na ruhusa ya kukamata, na wakati usalama hawana police station, hawana polisi tunazozijua kwamba wakikamatwa na usalama watapeleka kwenye polisi fulani. Maana yake polisi wameshanyang'anywa kazi yao, kazi sasa wa usalama wanaweza wakakamata, na ndio sasa wanatokea watu kama hawa ambao wanaweza wakateka mtu na wakafanya wanavyotaka wao. Tuko kwenye nchi ambayo hauna uhakika wa kurudi nyumbani salama, lakini viongozi wetu wameshindwa kusamani mama dada Maria, kwa sababu mimi leo nataka sana nikosoe utawala ya wanawake. Nadhani wanawake sasa inabidi sasa tuanze kuanzisha dawati la jinsia ya kiume pia, ili tuweze kwenda kwenye madawati, kwa sababu hali yetu ni mbaya sana. Yaani wanawake ambayo wana mihimili mikubwa kwenye nchi hii wameshindwa kutambua nafasi zao. Sisi Wamasai zamani tulikuwa tunaamini kwamba hata unapoanguka unasema oh, mama yangu. Yaani kila kabila nadhani hata ni hivyo, kwa sababu naamini mama ni mtu mwenye mikono safi, mikono yake haina damu. Yeye ni mtu ambaye haui, hafanyi kitu chochote, hafanyi uharamia kama mwanaume. Lakini kwenye utawala wa Samia na Tulia tumeshuhudia unyama na kauli za ukatili kwa wanawake ambao wameenda leba, na tunaamini wao wanaitwa mama fulani, tunaamini kwamba wao ni wamama. Sasa Tulia anasema kwamba ukisikia mtu ananikosoa, kia anamkosoa rais wako, lala naye mbele. Huyo ni spika wa bunge.
If you're really desperate for a financial miracle, as I was when I worked at McDonald's, you need to see how a simple
Tulia huyo huyo anasema anazuia mjadala wa utekaji kujadiliwa bungeni. Huyo ni mama spika wa bunge. Huyu Samia anasema kufa kupo tu. Huyo ni mama na ni rais. Lakini usitoshe, wao watu wameshindwa kutambua nafasi zao. Unapowakosoa ni vizuri wakafahamu kwamba sisi hatukosoi ntoa ya Samia, hatukosoi ntoa ya Tulia, hatukosoi masuala ya personal issues, hatukosoi masuala ya maisha yao binafsi. Tunakosoa nafasi yetu ya kikatiba ambayo tumewapa kama wananchi, na sasa na bado hiyo katiba inaruhusu tukawakosoe kwa sababu ya nafasi zetu tuliowapa. Tunakosoa nafasi zetu ambayo, samahani, bado mnanisikia?
Ndio, endelea, endelea.
Tunakosoa nafasi zetu ambayo tuliwapa na tulidhani kwamba watafanya kulingana na matakwa yetu. Kama wanatunyima kukosoa, sisi wananchi wa Tanzania tuna haki wapi? Kwa sababu tulidhani kwamba baada ya mtu kuboronga kwenye uongozi wake, sehemu ya kumwadhibu ni kwenye sanduku la kura. Kwenye sanduku la kura polisi wanalinda, kwenye sanduku la kura polisi wanatunyang'anya, Kwenye sanduku la kura 2020 kuna vitu vilifanyika hovyo sana. Kwenye kata ya jirani yangu ambayo ni kata ya Ngorongoro, kuna nyangulo wawili walipigwa risasi na maaskari. Walipopigwa mmoja akafa, na aliokuja kukamatwa ni mgombea na baadhi ya watu wengine. Hakukamatwa yule, na baada ya swala kupoa akaachiwa na wao. Lakini mpaka leo wale hawajakamatwa. Kwa nini? Ni kwa sababu nchi yetu haithamini utu ya binadamu, na ndio maana Samia anasema kufa kupo tu. Sasa mimi nataka kusema nini? Mimi nataka kusema, mimi napingana kidogo na mawazo ya ndugu yangu aliyosema tujitokeze kupiga kura. Mimi nadhani kama tuko serious, vijana wa nchi hii, kama tuko serious, nadhani ni wakati sahihi, ni wakati sahihi wa kutafutana kwa mguu, na si hata kwenye hizi simu za mitandao. Ni wakati sahihi ya vijana kusema kwamba tunahitaji kufunga, kulala njaa kwa ajili ya kukomboa nchi yetu, kwa ajili ya kupata uhakika ya kwamba kesho wewe utakuwa na uhakika wa kurudi nyumbani, kwa sababu Rais Samia ameshindwa kuwajibika, ameshindwa kuwajibisha wale waliotuumiza, ameshindwa kutoa matumaini kwa Watanzania kama mfariji mkuu, na ameshindwa kutambua nafasi alionayo. Yeye anaenda anatamka tu, anafikiri anapokea watoto wake ndani kwake. Hapana, unaenda kauli ya rais wa nchi, kauli ya rais wa nchi unatakiwa uchuje pale unapoenda kutoa tamko. Usiende kutoa tamko yasifu kwamba wewe unawapokea kina Abduli ndani kwako. Hapana, hapana. Hiyo ni swala la nchi, swala ambalo ukitamka yanaweza akawa na madhara makubwa, na ukitamka kama ni nzuri anakuwa na faida. Sasa rais anaenda kusema kufa kupo tu, maana yake watekaji kama siku hiyo walikuwa mafichoni, wako sasa hivi wako kifua wazi, kwa sababu wanajua rais amesema kufa kupo tu. Na rais kusema kufa kupo tu, maana yake amekanusha ile kauli yake ya kusema kwamba wao watu wa ichunguzwe haraka na niletewe haraka. Ameenda mbele ya jeshi la polisi, mbele ya vyombo vya ulinzi na usalama, akasema kufa kupo tu, akafanya kama ni jambo simple, ni kama kufariki Mount Meru, ni kama kufariki kwa KCMC, basi ni jambo ambalo lipo kawaida. Sasa ndugu zangu, mimi nataka niseme hivi. Kwa nini mimi nataka kupingana? Tunaenda kupoteza maisha ya watu wengi. Samia atacheza sarakasi ambayo haijawahi kushuhudiwa kwenye nchi hii. Hawa watu ikifikaga wakati wa uchaguzi, Lema nimeshawahi kusema, wanageuka wanakuwa wanyama. Huko kote mtazungumza, watakuwa ni watu mema. Wakifika wakati wa uchaguzi, rafiki yangu, watu wataanza kupelekwa Duluti ama Magufuli cha mtoto. Mimi nakwambia ukweli. Sasa nini kinachotakiwa kufanyika hapa? Mimi nadhani chama changu kitoe mwelekeo ya uchaguzi hii ya serikali za mitaa na serikali kuu. Kama mwenendo utakuwa ni ule ule wa mwaka 2020, kwa kufanya tathmini, kwa sababu najua chama changu ni chama makini sana, ni vizuri tu tukasusia kufanya uchaguzi, tukasema Samia akaongoze hii nchi, tukaendelea kutafuta mabadiliko kwa njia zingine, tukaanza sasa kusema kwamba tunatakiwa tupiganie uhuru, maana hatuna uhuru. Kwa sababu ukitaka kuamini Maria, hatuna uhuru. Zanzibar, samahani, Zanzibar
Ende, ya kalimisha. Kamilisha tu, ehe.
nakamilisha hiyo. Zanzibar imetulia. Rais Samia ametoka Zanzibar, Zanzibar imetulia. Hazina hizi vurugu zinazotokea bara. Hazina hizi vurugu, sijui watu wametolewa Ngorongoro, sijui kuna watu wamepotezwa kama ile mzee aliyopotezwa Loliondo, kama kina Daudi Soka na wengine, kama kina Mohamed Kibao wengine. Yaani hakipo hiyo vurugu Zanzibar. Masuala ya afya ni safi, masuala ya huduma yote ni safi, bandari zao ziko safi, masuala wao wanapanga miradi za kuchimba mafuta. Jana nimeona. Lakini huku bara vurugu kila mahali, na ukiangalia vurugu inasababishwa na serikali yenyewe. Swala la Ngorongoro leo unataka kuwabebesha kina Majaliwa na wengine, lakini aliyoanzisha swala la Ngorongoro wakati anaapisha makatibu wakuu.
Samia mwenyewe. Sasa Samia mwenyewe ndiye alianzisha, akaumiza watu, kanyang'anya watu. Leo amesema kwamba wameturudishia haki yetu ya kupiga kura, wameturudishia hiyo GN. Hatuwezi kurudisha watu wetu waliofariki kwa kukosa madawa, kwa kukosa huduma ya afya, kwa kukosa huduma ya kusafiri, ya kufika hospitali wakapata huduma ya haraka, wakawa wanasafiri kwenda Karatu, wajawazito, watoto wadogo na wengine. Hatuwezi kupata, hatuwezi kufidia. Hatuwezi kufidia hasara ya miaka mitatu iliyotunyima haki yetu ya kikatiba ya miradi ya kupata maendeleo kama Watanzania wengine. Maana yake wewe Samia bado tutakuangalia kama ni mtesi, ni mtesi uliotutesa, na kusudi lako ni Mungu ndiye amesema halitimii, na tunajua, tunafahamu, na naomba hili lifike Samia na Maria. Ikifika uchaguzi ukapita, Samia akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moto itakayotokea Ngorongoro, ndugu yangu, watabadilisha sheria, watafanya eviction ya kuwatoa watu kwa bunduki. Mimi nakwambia ukweli. Hii utakuja kuniambia kama Mungu akatuacha tukafika wakati huo. Najua itatokea hivyo. Kwa hiyo mimi nachosema, tuhakikishe kama tunaenda kushiriki uchaguzi, tuhakikishe vijana tujitokeze, tuache ulaku, tuache hii kwenda kuwekea 5,000 kwenye pikipiki, kwa sababu Chadema wao hawakuwekei mafuta kwenye pikipiki, wanatakiwa uje tu wewe upige kura uende. Acha kwenda kuwekea mafuta kwenye pikipiki ukaenda kwenye mikutano ya CCM. CCM ianze kuona dalili kwenye mikutano, kwa sababu wanasafirisha watu kwa mabasi. Acha asafirishe watu kwa mabasi, lakini tusishiriki kama vijana mikutano ya CCM kwa sababu mtawapa kiburi. Asante sana, nashukuru mama na dada Maria kwa muda ulionipa. Mimi nadhani tujaribu kutafakari namna gani tunaweza kushiriki huu uchaguzi. Kama haiwezekani, ni bora tukasuse, tukatafuta namna ya kupigania uhuru wa nchi hii, kwa sababu hatuna uhuru. Ndio maana leo hali yetu ya kikatiba tunapigania miaka yote haipatikani, kwa sababu hawa watu bado hawajaona taswira yetu ilipo, bado hawajaona kwamba tumeamua. Siku wakiona tumeamua, hiyo katiba wataitoa. Lakini kwa sababu bado wakipima upepo, bado wakichunguza, wanaona Watanzania bado wajinga ni wengi kuliko waerevu. Wataona ni Maria, wataona ni Ole Pose wa kila siku, wataona ni mwingine huyo, watasema sasa tuanze kuwashughulikia moja moja. Na ndio maana wewe unataka kuniambia Maria, kama angekuwa Raila ndiye amepigwa risasi kama alipopigwa Lissu, hiyo nchi ingekalika? Hiyo nchi ingekalika? Isingekalika. Ndio maana Tanzania imekalika, na hao maumbwa wa Tanzania wakaendelea tu kufungua maduka yao, kufanya biashara, kwa sababu walidhani hiyo swala la Lissu haiwahusu. Ndio maana kina Sorigwanda walipotea, ndio maana kina Mawazo walipotea, ndio kina Ben Saanane walipotea. Wakaendelea kufungua maduka yao na kuuza mahitaji yao na vitu vingine, kwa sababu wanadhani haiwahusu. Kwa hiyo wakati mwingine mimi nasemaga moto uongezeke zaidi Tanzania mpaka watakapofungua akili, kwa sababu uzuri siasa inawagusa kila mtu. Hata watu wa Ngorongoro tulipokuwa tunawahamasisha tuandamane walikataa. Majina yao yalipohamisha Msomera, kila mtu alikutafuta kwa simu kusema tufanyaje. Kwa hiyo mimi nadhani moto uongezwe zaidi, Samia aendelee kuongeza moto zaidi. Nashukuru.
Asante sana Ole Pose, nashukuru na mimi nimefurahi kwamba leo umefanikiwa hatimaye kujiunga, maana ni kweli.